Kulikuwa kuna part ya kissing, yani ile romance kabisa ambao wametukisisha mimi na Jux.
Alright, after Sweety official music video by Nandy featuring Juma Jux hitting 1 million views on YouTube within a short period of time, just one day. Now Nandy had to thank her fans for helping her setting that record, making it the first AI music video from Tanzania reaching 1 million views within one day. Now, in case you're also wondering why did they have to use AI to make this video, Nandy has opened up in this interview saying that she's married and she has a kid, as well as Juma Jux is also married and has a kid. So out of respecting their marriage, they chose not to appear in the video. But also in this AI version of our Sweet music video, there were scenes showing them kissing. They had to cut them out just to show respect to their partners.
Tungefanya video ya kawaida, maybe ingekuwa ya kawaida zaidi kuliko hata hii, kuliko hata tulivyotengeneza AI, kwa sababu kitu cha kwanza mimi na Jux ni watu wenye ndoa, watu wenye familia, watu ambao tunajiheshimu na tunaheshimu familia zetu. Alafu nyimbo tulioimba ni nyimbo ya mapenzi, kwa hiyo inahitaji uhalisia. So tuliwaza kitu gani ambacho tutakifanya kitakuwa nje ya boksi, kitaongelewa kama hivi tumefanikiwa na kitawavutia watu, then we come up with the AI. Ndio maana tumetengeneza video ya AI.
Kulikuwa kuna part ya kissing, yani ile romance kabisa ambao wametukisisha mimi na Jux. Ilivyo tulivyoona tukaona hii haiwezi kuwa sawa hii, tukaitoa. Yani ni kipande hicho ndo ambacho kilitoka kiukweli, yani ile watu hiyo ndo ingezidi kupiga kelele zaidi. Yani alikuwa ametukisisha kabisa.
Na okay.
Kwanza kwenda na utandawazi wa sasa hivi, cha pili kudeliver kitu kizuri na kuweka utofauti, hicho ndo kikubwa. Mpaka sasa hivi kiukweli imefanikiwa, haijaathiri hata kidogo. Nimepata messages hadi kwa wasanii wa Kenya kila walipo kina nani wanauliza mbona video kali, nani katengeneza, we want to do it, wanataka na wao kufanya. Nimeonyesha kwamba inawezekana. Sometimes kuna watu wengine walikuwa wanachukulia AI ni vitu vya kutengeneza makatuni tu sijui labda au vichekesho sometimes au nini, lakini kwa mtu kutengeneza official video ndo AI ni uthubutu mkubwa sana ambao tumeufanya mimi na Jux. So imekuwa kwanza ndo video ambayo imeangaliwa kwa muda mfupi. So ni mapokezi makubwa kiukweli tunavyosema. Mimi mwenyewe sikutegemea kama watu wangeiangalia hivyo, wangeijadili, kwa sababu ukiwa msanii either way ni lazima ujadiliwe kwa mazuri kwa mabaya, ndio usanii na ndio star. So kwa wale ambao tumewa disappoint, tuwaambie tu kwamba sio kitu kibaya, ni kitu kizuri na ni utandawazi, na sio kwetu tu. Wategemee baada ya sisi watu wengi watafanya hivyo, and waenjoy muziki mzuri. Tunashukuru sana kwa kupokea nyimbo yetu ya Sweet, ni one of the biggest song hapa Tanzania na nje pia. Nawapenda sana.
That's all from her, but also there were questions I wish they asked her, like, what if there was no AI? Were they going to hire professional models, I mean vixens, to appear in the video? And is this going to be a norm that she will never ever appear in any music video that features a person who's not her husband? And yeah, those are the questions I wish the journalists would have asked her. But anyways, my name is Mansa, and thank you for always being here. Thank you for always showing support. I see you on the next one.